Najua mtakuwa mmebaki, nitawaambia aso. Kwanza kabisa nashukuru kwa uwepo wenu hapa. Tumekuwa tukifanya hivi mara kwa mara na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mmekuwa hamniangushi. Kila tunapoitana mnakuja kwa wingi wenu kwa ajili ya kusapoti kile ambacho nimewaitia au kile ambacho nimekipata. Leo kama alivyosema manager, kwa mtu ambaye hajaelewa, ni kwamba leo tunazindua kitu inaitwa Active Media ambayo ni digital channel kwa ajili ya ambayo inafanya kazi kama digital zingine, lakini hii pia itakuwa inafanya matangazo ya kampuni mbalimbali, na mnajua kabisa kwamba mimi nimekuwa ambassador wa makampuni mbalimbali, tukiyasemea, tukiyazungumzia kwa yale mema ambayo yanatoka kwenye hayo makampuni, lakini huku sintokuwa brand ambassador kwenye Active, huku nitakuwa msemaji. That's why tangu juzi nimeposti msemaji, msemaji, msemaji. Huku nitakuwa msemaji wa Active Media, ambapo Active Media itakuwa inafanya kazi na makampuni mpaka sasa hivi inafanya kazi na makampuni mbalimbali. Ngoja niwavulie kofia kwanza, maana yake naona siwaoni. Mpaka sasa hivi Active Media inafanya kazi na makampuni mbalimbali. That's why umeona hapa nyuma kuna Zantel, kuna Vimto, kuna Omo ambao wanafanya kazi na Active Media. Lakini yapo makampuni mbalimbali mengine yanahitaji kufanya kazi na Active Media. Kwa kazi yangu kubwa itakuwa pamoja na kuisemea Active Media, lakini pia ni kuhakikisha tunayasemea hayo makampuni, tunayaunganisha hayo makampuni pamoja na wateja wao. Hapa nitaiweka vizuri ili ieleweke. Kazi nyingine ambayo nimepewa ni kuwa connect makampuni pamoja na wateja wao. Kwa mfano, nitatoa mfano. Kwa mfano, Zantel wana punguzo au wateja wanataka punguzo kutoka Zantel. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya, tutapokea maoni ya wateja and then tutaenda Zantel kuwaambia kwamba wateja wenu wanataka punguzo katika labda miamala, jinsi ya kutuma miamala, au punguzo wakati wananunua vocha, punguzo kwenye makato. And then baada ya wao wakiconfirm kwamba wako tayari kupunguza, sisi tunarudi tena kwa wananchi kuwaambia kwamba, au kwa wateja kuambia kwamba Zantel this time wamepunguza hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Hilo litafanyika kwa haya makampuni ambayo tuko nayo, lakini pia litafanyika hata kwa makampuni ambayo hayafanyi kazi na Active. Kwa mfano, nitawaelezea tu mfano. Kwa mfano, hata serikali labda imeweka tozo fulani, wananchi wakawa wanaona jamani, hizi tozo tunaomba mtusaidie Active, jamani katuombee. Sisi tunafunga safari as Active, tunaenda labda tozo inahusiana na mambo ya waziri wa fedha, tutamtafuta waziri wa fedha, tutamwambia maoni ya wananchi kwamba wanaomba hivi na hivi, hivi na hivi, wanaomba punguzo. Akiconfirm, sisi tunarudi tena kuambia wananchi sasa tozo imepungua. Hivyo hivyo kwenye biashara zote, kwa watu wa Vimto, kwa watu wa Vaseline, hawa wanaitwa Unilever, ambao kwa sasa hivi tuko nao. Mapunguzo yote tutakuwa tunarudi kuja kwa connect na wananchi ambao wanataka hiyo huduma. Kwa kazi yangu kubwa nimekuwa kama daraja, na hichi ni cheo kikubwa ambacho nimepewa na Active. Na nashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipatia, kwa sababu wapo watu wengi wanaweza kuongea, wanaweza kusema, lakini nyie mmeona kwamba Baba Levo anafaa kuwa mstari wa mbele kuisemea Active, kuwa picha ya Active. Kwa hiyo kuanzia leo wananchi wote au watu wote ambao wanaona presi hii au watapata ujumbe huu, wanayo nafasi ya kutoa maoni yao, sehemu gani wanaona wanaumia, sehemu gani wanaona bei ni kubwa, sehemu gani wanaona bei ni ndogo iongezwe, kwa sababu kuna sehemu nyingine unaweza kukuta biashara bidhaa iko bei ya chini, sasa imekuwa na vurugu kubwa, wanaona bora iongezwe ili kucontrol soko. Sidhani kama hii tutapata hii, kwamba mtuongezee bei, umeona bana. Lakini katika engo yoyote, katika biashara yoyote, katika kampuni yoyote, wananchi wakiona kuna kitu kiko tofauti, wanaweza kuja kwetu sisi Active. Na leo hapa nitatangaza namba ya simu ambayo wataweza kuleta maoni yao, kisha sisi tutachukua hayo maoni Tutayafuata hayo makampuni, iwe ni kampuni ya simu, iwe ni kampuni ya mafuta, iwe ni kampuni ya alizeti, iwe ni kampuni yoyote, wawe wauza, ziwe ni malls, labda kuna mall inaonekana vitu vyake labda viko bei juu, watu wanataka vipungue, au kuna mall imefanya punguzo, inataka wananchi wajue kwamba mall hii ina punguzo la biashara hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Sisi Active tupo kwa ajili ya kuconnect wafanyabiashara pamoja na wateja, lakini wateja pamoja na wafanyabiashara. Hiyo ndo kazi kubwa tutakuwa tunafanya, pamoja na kuwa kama media zingine, kutoa taarifa zingine, lakini hicho ndicho kikubwa ambacho tutakuwa tunakifanya. Kwa kupitia mkutano huu nitatangaza namba ya simu ambayo tutaitumia kwa ajili ya mtu yote anaweza akatuma message, akaingia WhatsApp, akatuma WhatsApp kwa ajili ya kutoa maoni, and then sisi tutachukua hayo maoni na kuyapeleka moja kwa moja kwenye kampuni ambayo inahusika. Sijui kama nimekwenda sawa, sio hivyo jamani? Yeah. Naomba nitaje namba ya simu ambayo itatumika. Ni 0755 36 15 02. Namba ya simu ambayo mteja au mwananchi anaweza kuwasiliana na mimi au kuwasiliana na sisi moja kwa moja kwa ajili ya kutupa maoni yake, kutupa mawazo yake, au kampuni au tunasema kampuni au mfanyabiashara yoyote anaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja ni kupitia namba 0755 36 15 02 mwisho. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na mawazo, anaona kuna kitu ambacho tunataka tukiongeze, tukifanye, Active tuko tayari kupokea maoni ya mwananchi yoyote, tuko tayari kupokea mawazo ya mfanyabiashara yoyote kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya naye biashara, tunamconnect na wateja wake au mteja tunamconnect na mfanyabiashara. Lakini kingine, hili liwe fundisho kwa wasanii wengine, kwa wasemaji wengine, au sio bwana, au tunasema machawa wengine. Hautaweza kusaini deal kubwa kama hii ya more than 100 million kama utaendelea kuposti vitu vya ajabu, watu wanaenda kutapeli watu. Unaposti mganga wa kienyeji hatibu, unaposti vitu vya ovyo ovyo. Mwisho wa siku makampuni kama haya yakikuangalia yanaona kabisa huyu ameshafanya kazi ya utapeli kwa utapeli watu wengi. Kwa tukimpa kazi yetu sisi watu watatuona sisi ni matapeli pia. Kwa tunaomba sana. Hata Diamond Platnumz amekuwa akinishauri sana, akiniambia ukipewa kazi ya mtu mkague kwanza huyo mtu, uhakikishe hiyo kazi anayokupa anaweza kuifanya. Usifanye kazi na kampuni ni mradi na kulipa tu fedha, mwisho wa siku inakwenda kwenye jamii, inaenda kutapeli jamii au inaenda kuwaongopea watu. Mwisho wa siku inaonekana wewe na wao wote mnaonekana ni kama matapeli. Nimeikagua Active, nimewaona uwezo wao kama wao walivyonikagua mimi wakaona uwezo wangu, lakini mimi nimewakagua, nimeona wameanza kufanya muda mrefu, lakini this time wameamua tu kuzindua hii media ambayo tunashirikiana. Nakumbuka ndugu yenu anaitwa Harakati za Bongo, yuko wapi? Tumemng'oa. Kwa hiyo sasa hivi yeye ni Active Media, au sio jamani? Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa tunafanya kazi kwa pamoja na tunaomba ushirikiano kutoka kwenu kwenye kila jambo, kwenye kila swala, tuwe pamoja kama hivi, mfikishe ujumbe kwa wananchi, lakini pia mfikishe ujumbe kwenye makampuni kwamba Active wanaomba maoni waliopokea kwa wananchi ni maoni haya na haya na haya na haya, and then tufanye kazi kwa pamoja. All in all, kwa kifupi ni hayo. Sasa kama kutakuwa kuna nafasi nyingine ya kuongeza kitu, unaweza kuongeza kiongozi. Tunaendelea, au sio bwana? Hapa kuna maswali hapo, tuendelee. Mpatie mic.
Kwanza hongera sana Baba Levo kuwa msemaji wa Active Media. Pia hongera kwa cheni ambayo umeweza kupatiwa.
Yeah. Cheni hii ni kweli. Cheni hii nimepewa zawadi jana usiku saa 7 kwenda saa 8 tukiwa tuko studio tunarekodi na Diamond Platnumz.
Yeah.
Akanambia, Baba Levo, Tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kipindi kirefu, umekuwa kujituma na kila siku inavyozidi kwenda umekuwa unakuwa mkubwa. Kwa hiyo cheni hizi ni chache alizileta kwa ajili ya wasanii wa WCB. Kwa hiyo akasema, akaingia ndani akasema na kuvisha hii cheni kwa ajili ya kuonyesha wazi kwamba tuko pamoja.
Sasa hongera sana. Sasa tuende kwenye swali. Umesema wewe utakuwa unafanya connection na makampuni mbalimbali kuhusiana na Active Media. Tunafahamu unafanya kazi Wasafi. Huoni kwamba utakuwa unawapunguzia deal mabosi zako kule ambapo unafanya kazi?
Moja kati ya vitu ambavyo nilivifanya kabla huja sign deal kama hii, lazima ushirikiane, uwashirikishe mabosi zako. Diamond is my big boss. Kwa nilikaa naye nikamwelezea katika uhalisia kazi yangu ambayo naifanya na Active, na akatoa go ahead. Na mimi hamna mtu nayemuogopa hapa duniani kwa sasa hivi kama Diamond Platnumz. Akishatoa go ahead naenda. Hamna mtu mwingine wa kunizuia, au sio bana? So Wasafi Media, mimi ni mtangazaji katika kipindi cha Mgahawa, lakini huku Active mimi sio mtangazaji, mimi ni msemaji. Nadhani ujaribu kuweza kuweka utofauti, na utaona sisi tutakuwa tunafanya press kila wiki. Kila wiki tutakuwa tunaita press, tunaelezea ni biashara gani ambazo zimepungua bei, ni kampuni gani ambayo imetoa punguzo na kila kitu, kuwaelezea watu. Kwa hiyo hata nyie kama kuna hii walao angalau ambao mnaokota, jiandaeni kuokota kila wiki. Kwa hiyo tutakuwa sisi kama Active, nyie ni media wenzetu, sawa? Kwa sisi tutakachokifanya pia riziki yetu tunaipata, tutakuwa tunagawia na nyie ili mwende mkafikishe ujumbe kwenye jamii au kufikisha ujumbe kwenye makampuni mbalimbali. Kila wiki tutakuwa tunafanya press kuwaelezea. Kwa kifupi, nataka kufupisha, kwa kifupi tunapewa mamlaka ya kuanza kushusha bei ya kila biashara. Mamlaka ya kutangaza tumeshusha bei, kwa mfano ni maji, maji gani, maji fulani ameshusha bei. Na tukishusha hatushushi Dar es Salaam peke yake, tunashusha Tanzania nzima. Kwa kama uko Kigoma, sisi tuna page yetu ambayo inaitwa ya Instagram, inaitwa Active 24. Hiyo page ndio itakuwa inaelezea kama Kigoma nenda kwenye maduka fulani ambao haya maduka listi hii kwa watu wa Kigoma, ukienda bei ya Omo tumeishusha 50%. Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kama uko Mwanza tutakuelezea kwa page ya Active, ndio maana mama ameelezea pamoja na kiongozi hapa. Page ya Active itakuwa inafanya kazi pia ya kutangaza makampuni ambayo tunafanya nayo kazi, ni vitu gani ambavyo wameshusha bei au vitu biashara gani mpya ambayo wameingiza kwenye soko. Kuondoka tutakuwa naifanya. Kwa Baba Levo anapewa mamlaka, Mungu Baba amepewa mamlaka ya kuanza kushusha bei biashara zote. That's why tumesema makampuni ambayo tuko nayo au wateja wetu kwa sasa hivi ni haya, lakini tunatoa nafasi kwa makampuni mengine ambayo yataona hii fursa yaje tufanye kazi na Active, na sisi tutafanya kazi ya kuhakikisha biashara zao mpya au bidhaa zao mpya tunaziweka sokoni, lakini pia mapunguzo yao, promotion zao kutumia Active, au sio bana, kupitia page yangu, lakini pia kupitia page ya Active 24 tutatangaza hayo mapunguzo yao au hizo bidhaa zao mpya ambazo wanazifanya. Kwa Active inafanya kazi kwa upana na makampuni mengi, lakini Wasafi hakuna shida, tunaendelea kuenjoy na huku ni hela nyingi. Nimemwambia Diamond haya mamilioni more than 100 million siwezi kuacha, au sio bana? Diamond tena usichukue milioni 100 kwa sababu labda ukichukua sijui kuna wateja wao watashindwa kuja kwetu. Hapana, nimeona kuna wateja wanatangaza kwenye Clouds, wengine wanatangaza Wasafi, wateja hao wanatangaza EFM. Kwa hiyo ni biashara inazunguka, so it's not big deal, au sio?
Baba Levo, mimi na maswali mawili.